Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo tunaendelea kuhusiana na darsa la Isra na Miraj. Kwa sababu katika mwezi huu wa Rajab ndio mwezi ambao kwamba riwaya nyingi zinaeleza kwamba tukio la Isra na Miraj limepatikana katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Sasa tunaeleza hapa kwamba leo tuko katika kipengele cha 4. Anasema thumma ata ala aqwamina thumma ata ala qaumin baina aidihim lahamun nadij. Kisha akawaendea watu, akawapitia watu, baina aidihim, kati ya mikono yao, lahamun nadij, wana nyama katika mikono yao, kuna nyama iliyoiva nzuri kabisa, imekaangwa safi na nukia, ina kila kiungo. Fi qudurin, katika vyungu. Walahamun akhar niin, na nyama nyingine niin khabith, ni mbichi tena khabithin, mbaya, inanuka uvundo, ina wadudu. Lakini akaona maajabu Mtume swalla sallam, fajalu yakuluna minan ni'il khabith, wakawa wale watu wanakula ile nyama mbichi mbaya, inanuka uvundo, ina wadudu. Wayadauna nadhija tayyiba, wanaiacha ile iliyoiva vizuri, atayiba, iliyo nzuri na nukia, ina kila kiungo. Faqala ma hadha ya Jibril, Mtume akamuuliza nini hii Jibril, huu ni mfano wa watu gani? Qala, akasema Jibril, hadha rajulu min ummatika takunu indahu almar'atu alhalal. Anasema huyu ni mtu katika umati wako, patakuwa pana mbele zake mwanamke wa halali wa ndoa safi. Fayati mraatan khabithatan, atamwendea mwanamke mchafu mbaya. Basi fayabitu indaha, anakwenda kulala mbele za mwanamke huyo malaya. Watatokea watu katika umati wako, atakuwa mtu ana mkeo wa halali wa ndoa manake, tena kwa bahati nzuri ni mzuri safi, lakini anakwenda kwenda kuzini na mwanamke wa ajabu kabisa. Na kweli ndivyo wahuni walivyo. Anaweza kwa bahati mbaya akafumaniwa mtu, basi anafumaniwa na mke jeifongo huyo mwenye jicho moja. Hey. Mwanamke ambaye kwamba lau kama wamtia thamani na ule mkewe wa nyumbani, utaona mke wa nyumbani anamzidi mara tatu yule, lakini Ibilisi anampambia kiasi kwamba anamuona yule eti ana mahaba mengi na nini. Hili jambo kwa hakika Ibilisi amefaulu kwa baadhi ya watu. Haya, kwa hiyo anasema walmar'atu, na wakati fulani mwanamke taqumu min indi zaujiha, anasimama kutoka mbele za mumewe, halalan wa halali twayiba, aliye mzuri. Fataati rajulan khabitha, anakwenda kwa mwanaume mchafu. Fatabitu mahu, anakwenda kwa mwanaume wa zinaa. Fatabitu indahu, anakwenda kulala mahu, pamoja naye, hata tusbiha, mpaka kuna kucha. Kwa hiyo hao ndio wale aliowaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata ala khabashatin ala tariq, kisha akaenda Mtume tena ala khabashatin, juu ya mbao, juu akaupitia ubao, ala tariq, ulio njiani, la yamuru biha thawbun wala shay'un illa kharakatuhu, Hakipiti, haipiti nguo ya mtu wala kitu chochote ila ubao ule lazima ukichane kitu hicho. Akipita mtu lazima umkwaruze ubao ule. Ikipita nguo ya mtu lazima ichanwe na ubao ule. Faqala ma hadha ya Jibril, Mtume akamwambia nini hikio Jibril?
Qala hadha mathalu aqwamin ummati, kawambia hawa ni watu, ni mfano katika umati wako. Yaquduna ala tariq, watakaa juu ya njia. Fayaqtaunahu, kesha wanakata hiyo njia. Watala, akasoma kipande, wala taqudu bikulli siratin tuaduna tasuduna an sabilillah. Akasoma kipande hiki. Huu ni mfano wa majambazi. Watakuja kukaa watu njiani, wanamzuia kila anayepita huko na mali zake. Hoya, ni unapita hapa na nini, uko chini ya ulinzi, si nini, nyosha mikono. Hivyo ni kama vibaka tuliokuwa nao na majambazi wakubwa wakubwa ambao kwamba wanashika silaha kuweza kupora mali za watu. Hao wote wametabiriwa na safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuta ubao ulio njiani ambao unamkwaruza kila anayepita pale, basi ilikuwa unatabiri watu kama hao. Basi waraa rajulan yasbahu fi nahari min damin, akamuona mtu ambaye kwamba anaogelea katika mto wa damu. Yulqamul hijara, anatupiwa mawe manake, au yurma, yulqam maana yurma alhijaratu, anatupiwa mawe, anaogelea kwenye mto wa damu na anatupiwa mawe mule. Faqala ma hadha ya Jibril, akasema nani huyu Jibril? Qala hadha mathalu akili riba, huu ni mfano wa watu wenye kula riba. Huu ni mfano wa watu wenye kula riba. Thumma ata ala rajul, kisha akamwendea mtu kad jamaa huzmata hatabin, amekusanya tita la kuni, la yastatiu hamlaha, hawezi tita lile kulibeba. Wa huwa yazidu alaihi, maajabu aliyoyaona Mtume, mtu ule ana tita la kuni hawezi kulibeba, kila kilinyanyua halinyanyuki, lakini analirudisha chini tena, badala ya kwamba achomoe kuni mule ili mzigo uwe mwepesi. Cha ajabu anaona tena anachukua kuni nyingine anaongeza kwenye zigo lile. Sasa hapa ndiyo akauliza, ma hadha ya Jibril? Mtume anamuuliza Jibril mwalimu wake, ni mfano gani huu Jibril? Qala, akasema hadha rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako. Takunu indahu amanati nnas, zitakuwa mbele yake amana za watu, ana madeni kibao, la yakdiru ala adaiha, hawezi kuyatekeleza. Cha ajabu tena hawezi kuyatekeleza madeni yale, ana wayuridu an yatahammala alaiha, na anataka tena kujibebesha mizigo mingine, anakwenda kukopa sehemu nyingine. Kwa hiyo huo ndio mfano wa watu hao wenye madeni. Mtu anakuwa na deni na madeni mengi mpaka kiasi kwamba njia nyingine zinakufa, hawezi kupita kwa sababu ya madeni. Wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum, na akawaendea jamaa ambao tuqradu alsinatuhum washafahuhum bimaqaridhi min hadid. Tuqradu alsinatuhum, inakatwa ndimi zinakatwa ndimi zao na midomo yao pia yakatwa min hadidi, kwa mkasi wa chuma. Bimaqaridhi min hadidi, kwa mkasi wa chuma. Kullama quridhat adati kama kati, kila inapokatwa midomo ile inarudi kama ilivyokuwa. La yuftaru anhu, hawaachiliwi. Faqala man haulai ya Jibril, akasema kina nani hawa Jibril? Qala haulai khutabai lfitna, akamwambia hawa ni wale makhatibu wa kuhutubu fitna, hao ni makhatibu waovu. Khutabau min ummatika yaquluna ma la yafalun, ni wale makhatibu katika umati wako ambao watasema maneno wasio yafanya. Na hivi ndivyo ilivyo leo, makhatibu kibao, watu wasemaji. Kuna watu mahodari wakianza kusema wewe huchomoki hapo, lakini ukienda kutazama tabia zao haziwiani kabisa na yale ambayo kwamba wanayoyasema. Kwa hawa ndio wala siku ya Kiyama itakatwa midomo yao na ndimi zao bimaqaridhi min hadid, kwa mikasi ya chuma. Haya, anasema wakaendelea, Katika msafara huu Mtume akiwa na Jibril na pamoja na malaika wengine, anasema wamara biqaumin, wakawapitia watu, lahum adhfaru min nuhas, wana makucha ya shaba, yakhmishuna biha wujuhuhum au wujuhahum, wanakwaruza kwa makucha yale, wujuhahum, nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqala man haulai ya Jibril, akasema Mtume, kina nani hawa Jibril? Alikuta Mtume watu wana makucha marefu kama wanyama, kazi yao wanakwaruza katika nyuso zao, zinatoka damu na vifua vyao vimechakachika. Hiyo ndiyo kazi yao. Akasema nkina nani hawa? Qala haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, akasema hawa ni wale ambao wanakula nyama za watu, wayaqauna fi aradhihim, na wanaingilia heshima zao. Hawa ni wale ambao kazi yao kutwa kuta ni kusengenya, anayepita wanamchana chana hapo, anazungumza yule yuko kadha yuko kadha, ukimwona vile nguo ile nimemnunulia mimi, yule kazi yake ni kuomba hivi. Kwa hiyo siku ya Kiyama hawa kazi yao hawa ambao kazi yao ni kusengenya, Mwenyezi Mungu atawapa makucha marefu ya shaba, halafu kazi yao watakuwa wanajiadhibu wenyewe kwa kujikwaruza na makucha yale. Basi mpaka hapa tuishie, tutaweza kuendelea katika darasa jingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.